Uendako, jina langu mimi ni John Lipamba. Ukirudi Dar es Salaam hakikisha unanitafuta Wema.
Wema ni akiba na ubaya ni akiba. Tenda wema wewe upate malipo mema. Wema ni akiba na ubaya ni akiba. Tenda wema wewe upate malipo mema.
Mawazo akaingia kwenye basi lake, akaendelea na safari yake. Kesho yake akanunua gazeti, akakutana na kichwa cha habari cha kutisha: ajali mbaya imeua mke na mume, ajali mbaya imeua wapendanao. Kutazama majina ni yule yule Lipamba. Mawazo alilia sana, jamani, alilia sana. Kwa nini watu wema hawana maisha? Kwa nini watu wema jamani hawadumu?
Wema ni akiba na ubaya ni akiba.
Wema.
Tenda wema wewe upate malipo mema.
Wema. Wema.
Wema ni akiba na ubaya ni akiba.
Tenda wema.
Tenda wema wewe upate malipo mema.
Siku zikaenda, miezi ikapita, miaka ikaenda, miaka 12. Mawazo akalisahau lile tukio, Mawazo akalisahau lile jambo. Siku moja akiwa ofisini kwake, akaingia kijana amedhoofu sana, nguo alizovaa zimechakaa chakaa. Mawazo akakasirika, we kijana, una shida gani?
Vitu vyako, twende nyumbani kwangu. Baba yako alinitendea wema, nashukuru Mungu kupata nafasi ya kulipa mema. Wewe ni mwanangu, wewe ni mwanangu wema.
Wema ni akiba na ubaya ni akiba.
Jamani,
Tenda wema wewe, upate malipo mema.
tenda wema, Tenda mema mama,
Wema ni akiba na ubaya ni akiba.
Tenda mema
Tenda wema wewe, upate malipo mema.
Watu wengi wa leo wanapenda kuvuna mema, lakini hawataki kupanda mema. Tena wako wengi wanapenda kupokea mema, lakini hawapendi kutenda mema. Tenda mema wewe, panda mema wewe, wala tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna tusipozimia roho. Kweli tutavuna tusipozimia moyo. Wema,
Wema ni akiba na ubaya ni akiba.
Jamani,
Tenda wema wewe, upate malipo mema.
wema, Baba tenda mema, mama tenda
Wema ni akiba na ubaya ni akiba.
Dada tenda
Tenda wema wewe, upate malipo mema.
Mama Glory, huyu unayemwona hapa ni mgeni wetu. Kwa hiyo unatakiwa muandalie chumba aweze kubadilisha nguo na mambo kama hayo.
Ni mgeni wetu, nimwandalie chumba kabla sijajua huyu ni nani.
Mama Glory, sijui hata niseme vipi ili uweze kuelewa, lakini yani kwa kifupi huyu ni mtoto wangu.
Mtoto wako? Kwa hiyo umeamua kunidhalilisha, kuniletea mtoto wa nje katika nyumba yangu mpaka majirani wajue katika mimi ndoa yangu na mtoto. Hebu kwanza inuka, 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 inuka.
Hebu kaa. Nimeshakwambia nitakueleza kila kitu. Mimi na wewe hata siku moja tuje kugombana, lakini sasa naona unataka kwenda kusababisha ugomvi ambao hauna sababu yoyote. Huyu ni mwanangu.
Ni mtoto wako. Katika hii nyumba yangu umeletea mtoto aniharibie mtoto wangu Glory. Siwezi kuelewa kwa staili hiyo mume wangu.
Mama Glory, kitu gani ambacho unashindwa kuelewa na kueleza kila kitu?
Uniambie huyu ni nani? Wewe mtoto, inuka utoke katika nyumba yangu.
Sikia. Usitoke joto. Hebu sikia, kaa chini. Sikia, hapa ukiingia mkono wa kulia kuna chumba.
Hawezi kwenda Baba Glory.
Fuatilia undani wa mkasa huu katika filamu ya Wema ni Akiba.
Kosa moja katika maisha, bao moja, kosa moja katika maisha, goli moja.